Usijali, nitampa nafasi ya kuongea. Ni kweli maandiko yanasema ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Lakini ndiyo kwa mtindo huu.
Toka! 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 Maliza mapepo yote, tumemaliza laana zote, tumemaliza Atakuja kuwakata. Atakata.
Katika Biblia na Quran kuna mifano ya mitume, manabii na watu wa Mungu ambao walitumia silaha kwa ajili ya kujilinda, kama Nabii Eliya ambaye aliagiza kuwaua manabii wa Baali baada ya kuonyesha nguvu ya Mungu kupitia moto ulioshuka kutoka mbinguni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na maswahaba zake walitumia silaha kujihami na kupigana katika vita ya jihadi. Daudi naye alitumia kombeo na jiwe, na Mtume Petro naye alitumia upanga kukata sikio la askari aliyekuja kumkamata Yesu Kristo kwa ajili ya kwenda kusulubiwa. Gideon naye alitumia upanga, Musa naye alitumia fimbo. Nikisema nianze kuwaorodhesha muda hautatosha. Lakini vipi kwa mchungaji huyu ambaye na yeye ameamua kuingia kanisani na upanga? Je, kuna sababu zinazopelekea kuyafanya yote hayo? Unataka kujua waumini wake wanasemaje? Basi leo nitakukutanisha naye na ataongea mwanzo mwisho.
In Jesus name, ni kukatakata na kuondoa yote ghasia na takataka. Chukua.
Wakati tukiwa tunajiuliza maswali yote hayo, ndipo tukaamua kufunga safari mpaka nchini Kenya kuweza kukutana na mchungaji huyu, na leo atakwenda kutuelezea mwanzo mwisho.
Majina yangu naitwa Archbishop Emmanuel Gitahi Waweru. Mimi ni mtu wa pale Nyeri, Kenya. Mimi ni Kikuyu na mimi ni mchungaji ambaye ni mchungaji wa Islam. Nahubiria walevi, nahubiria waizi, nahubiria majambazi, nahubiria makahaba, wale watu wako chini kabisa. Na ninafurahia Mungu sana sababu kipawa alinipea ni ya kukata, kugonga na kuwagusa. Na ninatumia kitu kama panga hivi, natumia kitu kama rungu ili mtu anaelewa mzuri vile ninamaanisha. Ni kwa sababu wakati mtu anatumia rungu ni kumaanisha hiyo ni kitu atagonga, na ninawafundisha mzuri ni kugonga namna gani na ni nani alikuwa anatumia rungu. Kama Musa alikuwa amepewa panga na Mungu, yeye alikuwa anatumia panga. Mtu anaitwa Samueli pia yeye alikuwa anatumia panga. Sasa natumia kitu kama ile ili watu wakaweze kuelewa mzuri. Na katika spirit Mungu anafanya kazi, na katika mwili Mungu anafanya kazi. Amen.
Na pia Pastor, labda kwa hiyo hiyo kutumia panga, je, imewahi kufika mahali labda ile kutumia kudemonstrate, lakini ukapiga mtu labda kwa bahati mbaya akaumia nayo, na pia serikali labda ikajua kwamba unatumia hiyo panga, je, wanaweza kuleta shida yote?
Sababu hii ni kitu ya Mungu. Hiyo panga hakuna kitu inaweza fanya. Hata hiyo rungu natumia hakuna kitu inaweza fanya. Ni kwa sababu hii ni mambo ya Mungu. Na kabisa Mungu huwa anatenda kupitia yale. Ni kwa sababu ni kuingia ndani mahali watu wengine hawaingiagi. Watu wanahubiri tu Injili lakini hawaoneshanagi wanamaanisha nini. Watu wanakaa miaka mingi bila kuelewa. Kugonga ni kugonga, kukata ni kukata. Na mtu akiona panga anaangalia mzuri sana vile ile panga itafanya. Wanaona kweli kabisa sio panga ya kukata mtu, lakini ni panga ya kukata kimutu. Kimutu ni mfano wa mtu, ni kile kipepo. Na ni kweli kabisa, hata kama ni ukimwi tuseme kata, hata kama ni laana tuseme kata, hata kama ni umasikini tuseme gonga na rungu. Hiyo inakuwa hivyo na nitosha.
Na pia tumeona kuna ile injili ambayo unabeba mtu kwa mgongo.
Sasa hiyo nabeba mtu kwa mgongo, huduma yangu inakuwaga hivyo. Hata naweza toa kiatu, naweza weka manywele ile ya Samson, naweza ita mtu amenyolewa vile Samson alinyolewa, naweza beba hiyo kimundu. Hiyo ni kumaanisha ukimwi inakuwa ndani ya mtu, TB inakuwa ndani ya mtu, ni kimundu. Wizi unakuwa ndani ya mtu, ni kimundu. Na kimundu huwa anatembea na mtu wake.
Analala pamoja naye, anaamuka naye. Na wakati kimondo anatolewa, ni kweli kabisa anahama na ule mtu anakuwa free. Ule mtu anakobolewa. Amen.
Amen. Na kwa hivyo na pia kuna hii ambayo ni ya mwana mpotevu. Tumeona ukikuja na mikoba pale.
Wakati ule kijana mpotevu alitoka kwao, alienda akafurahi, akakula mali yake, lakini mwisho mwisho mambo ikamgeuka. Akatafuta mahali akapata hakuna kwingine, ni kwa nguruwe tu, na alikuwa anakula hiyo takataka na nguruwe. Maguo yake iliisha. Na wakati maguo yake iliisha, yeye akaona sasa hakuna njia ingine ila tu nirudi kwa baba yetu, ila tu nirudi mahali nilizaliwa. Aliokota tu ile tu matangari, akayabeba, akarudi nayo kwao. Kabla afike, baba yake akamuona akiwa kwa ubali, na ni kwa sababu ni baba yake akamkaribisha. Kuna ndugu yake alikuwa kwa shamba, alikasirika sana wakati aliona amekaribishwa tena. Tukiangalia tukiwa ndani ya roho, hivyo hivyo ndivyo iko, ndivyo iko. Tunatoka kwa Mungu, tunaenda tunajiharibu huko nje, tunapigwa huko nje, naye Mungu anatufuatilia tu, hata kama tuko kwa bolea, tuko kwa haya mambo mabaya, anaturudisha mahali ambapo inastahili. Na tukirudi watu wengi wanakasirika, sababu wao walikuwa wanataka tumalizike, walikuwa wanataka tuishe na pombe. Amen.
Amen. Labda sasa tumalize kabisa. Kuna injili yako ni tofauti na wengi wa wachungaji, najua labda wanaweza kosa kukubaliana na wewe ama wakupinge. Labda ujumbe wako wa mwisho ungekuwa ni upi, na pia kama una ombi lolote.
Mimi kwetu ni bali, sababu kwetu ni huko Mount Kenya. Na mimi Mungu aliniita nikiwa mlevi sana. Na wakati Mungu aliniita nikiwa mlevi sana, sijai hubiri injili bila mfano. Mungu tu huwa analete. Naweza toa viatu, kuna hiyo injili. Naweza toa koti, kuna hiyo injili. Naweza kimbia, kuna hiyo injili. Naweza kaa chini kama vile mtu anaitwa huyu mfalme aliondolewa kwa kiti chake akapelekwa kwa msitu akule nyasi. Naweza weka kiti pale nikalie, nitoke kwa ile kiti niende kama mnyama, nitembee kama mnyama. Ni neno linasema, siendagi tofauti na neno la Mungu. Unaona, kama vile sasa nilikuwa natumia panga. Ukiangalia mtu kama Samueli hakuwa anaacha panga, mtu kama Petro hakuwa anaacha panga. Unaona, hata ukiangalia sana panga ilikuwa ufalme. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi huwa naendelea kulingana na vile Roho wa Mungu ananisaidia. Nimehubiri miaka 24 na hata Sunday ilikuwa nilihubiri hivyo tu. Hata Sunday itakuja, Mungu analetaga injili yake, analete mfano wake, watu wanaelewa mzuri. Sababu mimi huhubiria waizi, mimi huhubiria walevi, na huhubiria watu wa madawa, watu wagumu. Kwa hivyo Mungu akanipea hiyo ya ili wakaweza kuelewa. Si ati siwezi hubiri bila hizo, ninahubiri, lakini hiyo watu wanafurahia zaidi, watu wanaipenda zaidi na watu wanaielewa zaidi.
Baada ya kuongea na mchungaji huyu, tuliweza kupata wasaa wa kuongea na muumini wake, na yeye alituelezea mengi juu ya huduma zinazofanyika kwenye kanisa hili. Karibu umsikilize.
Hi, my name is Phoebe Nelima. I reside in Kenya.
Jina langu ni Phoebe Nilima. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kutoa ushuhuda wangu.
I'm a congregant of this church in Kenya, and God has been the servant of God allowed me to reach out to the people of God.
Na nimekuwa muumini wa kanisa hili kwa muda mrefu sasa. Na ukweli ni kwamba nilipoingia hapa kwa mara ya kwanza nilihisi hofu kubwa.
As you had seen earlier in the video, we had two sermons, and for the first sermon where the servant of God was using a weapon that in our native language panga, he's using something that looks like a sword to symbolize that's what actually the king was using to just the way use the ox use the plumb line, so that to deliver what God had set aside in him.
Unajua, niliposikia kwamba mchungaji wetu anatumia mapanga na silaha nyingine za jadi kama sehemu ya ibada, nilishtuka na nikajiuliza anatumia tumiaje? Nilijiuliza maswali mengi. Kwa nini silaha kwenye nyumba ya Mungu? Je, ni salama kweli? Wakati wa ibada ya kwanza nilipohudhuria, niliona mchungaji akiwa ameshika panga ambalo lilikuwa limenolewa vizuri sana na lilikuwa liking'aa. Na baada ya kuona hivyo, hofu yangu ikazidi. Nilitamani niache ibada.
Lakini kitu fulani ndani yangu kiliniambia nibaki.
Jeremiah was a prophet of God.
Siku hiyo sitaweza kuisahau.
Similarly, to this preacher, to this servant of God, who delivers God's message through For instance, when the sword is a symbol of casting out evil spirits, it doesn't mean necessarily that
Tulikuwa kwenye maombi maalum ya kufungua njia ya mafanikio, na mchungaji aliinua panga huku akisali kwa sauti kubwa akisema kwamba kwa jina la Yesu tunakata kila nguvu za giza zinazozuia watoto wa Mungu kufanikiwa. Na wakati huo kulikuwa na mwingine naye ambaye alikuwa ni mgeni ambaye amehudhuria ibada hiyo kwa mara ya kwanza.
it's more the spiritual
Ghafla alisimama na kukimbia nje ya kanisa.
sense more than the physical aspect of it.
Hakuna aliyemzuia, tulimwachia aende.
Yeah. So that's just deliberating or emphasizing more about the power of God and the way the power of God can be used
Baadaye nilikuja kugundua kwamba alishtuka baada ya kuona panga likiwa limenyanyuliwa juu na mchungaji wetu. Lakini mimi nilibaki, na kusema ukweli, baada ya siku hiyo niliendelea kuhudhuria ibada.
testify more to that because of being into the ministry and how those things
Kadri siku zilivyopita, nilianza kuelewa zaidi, maana mchungaji wetu alikuwa akifafanua kwamba mapanga na silaha zingine za jadi ni ishara ya kiroho na hutumika kuwakilisha kupigana vita vya kiroho dhidi ya nguvu za giza.
Then when it comes to the second,
Katika Biblia manabii walitumia silaha kama ishara ya ulinzi, na sisi tunafanya vivyo hivyo, lakini tunatumia jina la Yesu.
there's no complaint. Actually, he's very, very cautious.
Tukio lililonigusa zaidi lilitokea miezi kadhaa baada ya mimi kuanza kusali kwenye kanisa hili.
Very cautious he's elaborating
Tulikuwa kwenye ibada ya kuombea familia zenye matatizo makubwa.
objects. There are times he carries
Mchungaji aliinua panga lake na kusema, leo tunakata minyororo yote ya mateso kwa nguvu ya damu ya Yesu.
a jembe. We call it this item full of resistance terms, but usually we use it to deliver the message to people so that those people who don't have,
Wakati huo nilihisi uwepo wa Mungu kwa namna ya ajabu. Watu walikuwa wakipiga kelele za shangwe, wengine walilia na wengine walianguka chini wakipokea uponyaji.
are not easy to understand, and get deeper of God's message.
Nilipata amani ya ajabu moyoni mwangu, na hapo ndipo nilijua kwamba nilikuwa mahali sahihi.
Yeah, so he just merely tries to
Kwa sasa siogopi tena. Nimejifunza kwamba mapanga anayotumia mchungaji wetu sio ya kutisha, bali ni silaha za kiroho zinazotumika kwa ujasiri mkubwa kwa kutumia jina la Yesu.
of Also a symbol and not a
Hapa kanisani tumeona miujiza mingi sana. Watu waliokuwa wamefungwa na nguvu za giza wamefunguliwa, wagonjwa wameponywa na maisha ya watu wengine yamebadilika.
aspect. The person is a symbol of an evil spirit that people who are possessed set it's a kind of evil spirit that monitors the life of a person, and they put that person in bondage.
Ninapomalizia ushuhuda wangu, nataka kusema kwamba katika kanisa hili kuna nguvu ya Mungu kweli. Hii ni nyumba ya ukombozi, na kupitia mchungaji wetu tumepata ushindi mkubwa wa kiroho.
So that person can't run his life like a normal person, because that person is under bondage.
Ikiwa ulikuwa na mashaka kama mimi nilivyokuwa mwanzoni, na kualika wewe uje tu, utajionea mwenyewe. Mungu yupo na anatenda makuu yake ndani ya kanisa letu.
So when the servant of God is carrying that gentleman.
Ujumbe wako tu wa mwisho labda kwa wahisani ama kwa mtu yote ambaye anatazama
Ujumbe wangu
ama ombi.
moja ama maombi ni watu waokoke na wabadilike. Ni kwa sababu kuna siku mtu atakufa, na watu hawahubiriagi kuhusu kufa kwa mtu. Ni kwa sababu hakuna kitu kingine inafanyaga tuokoke, inafanya tukae kwa Mungu. Ni hiyo tu siku ya kufa, utaenda wapi? Na kama Musa aling'ang'aniwa na shetani na Mungu na malaika, na sisi itakuwa namna gani? Kwa hivyo hakuna kitu mzuri kama ya kuokoka. Kuokoka mtu, hata kama watu wanaona wewe ni mjinga, kwa Mungu wewe ni mwerevu. Siku moja Mungu akaniambia, wewe ni masikini, lakini hapa mbinguni wewe ni tajiri. Nilikasirika sana, lakini baadaye nikakuja kuelewa mzuri, angalau utajiri wa mbinguni. Kwa hivyo kuokoka ni kitu mzuri, wewe ambaye unanisikia. Na hakuna kitu mzuri kama mzee ameokoka. Kuna kitu mzuri kama kijana ameokoka. Ni kwa sababu hata mkiwa katikati ya watu, watu wanakudharau, watu wanakuinukia, lakini Mungu akiwa mbinguni, wewe ndio anaonaga ukiwa namba moja. Na watu wanaona wewe ukiwa mwisho, lakini Mungu anaona ukiwa namba moja. Amen. Asante mke wangu, nimeshukuru. Nimeshukuru. Nimeenda kwa shamba ya Mungu.
Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, huenda ukawa umeshawahi kuyaona mengi, lakini nadhani haya yatakuwa ni mageni kwako. Wewe una lipi la kutuambia? Komenti chochote na tutajadili. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.